Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inaelezwa kwamba mambo yamekuiva huko, mambo yameweza kuwa taradadi. Unaambiwa mara baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupokea ofa nzito kwelikweli ndani ya kikosi chao. Ofa gani hiyo? Ni kuhusiana na ofa ya Kibu Denis ambaye tayari wameweza kumuuza klabu ya Simba. Wamemuuza kwenda wapi? Ndiyo issue ambayo kila mmoja anataka kuweza kujua Simba kwa nini wamemuuza Kibu Denis na amekwenda wapi? Kila mmoja atakwenda kujua hapa hapa, mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana. Ila kabla hatujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Kings Media, jua kwamba kuna taarifa ambazo zitakuwa zimeweza kupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Kings Media. Karibu tuweze kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans na Simba Sport Club. Ebana, kikosi cha Simba Sport Club ambacho huenda kikarejea tena katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kinara, mara baada ya klabu ya soka Young Africans kuweza kupoteza mchezo wake dhidi ya JKT Tanzania kwa kuweza kupata sare ya 0-0, yani bila hata goli katika mchezo huo. Sasa kikosi cha Young Africans watabidi waweze kutoka pale kileleni mara baada ya klabu ya Simba huenda ikishinda katika mchezo wake dhidi ya Tanzania Prison, ambapo watakwenda kujua kila kitu kwa sababu tuko hapo kukuletea taarifa. Sasa nikusogezee taarifa kuhusiana na nyota Kibu Denis. Unafahamu ya kwamba Kibu Denis ni kwa muda sana amekuwa akifukuziwa na vilabu vingi, hapa nazungumzia barani Afrika, vikiweza kuhitaji saini yake, na si tu barani Afrika, hata nchi za Ulaya zimekuwa zikiweza kufukuzia saini yake Kibu Denis. Baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikionyesha uhitaji wa kuweza kumsajili nyota huyo wa kikosi cha klabu ya Simba. Wakati wa msimu huu kabla ya kuanza, kuna mazongezonge ambayo aliweza kutokea. Kibu Denis alienda zake kule Ubelgiji, lakini baadaye klabu ya Simba ikamtaka aweze kurudi kwa sababu bado ana mkataba, hivyo basi ikawabidi klabu ya Simba waweze kumrudisha Kibu Denis. Sasa rasmi ni kwamba Kibu Denis ameamua kutokea mlangoni, sio dirishani tena, na amefikia makubaliano ya yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, ambapo inatajwa anakwenda sasa katika klabu ambayo Simba wameweza kuchukua mkwanja mzito kweli kweli mara baada ya dili lao kuweza kukamilika kwa Kibu Denis kuuzwa, ambapo inatajwa kwamba Kibu Denis tayari ameshaondolewa kwenye kikosi cha klabu ya Simba kama mchezaji wa Simba ambavyo inavyoelezwa, na tayari kila kitu kipo wazi kwa Kibu Denis kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Taarifa inasema ya kwamba nyota wa kikosi cha klabu ya Simba Sport Club Kibu Denis ni rasmi amejiunga na klabu ya MC Alger kutokea kule, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Algeria. Hawa MC Alger ndio waliocheza na klabu ya soka ya Young Africans katika mchezo wao wa mwisho wa kundi ambako hawakufanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali. Young Africans wakaweza kutolewa pale, ambapo MC Alger walituma ofa kwa Simba ili kunasa saini ya Kibu Denis na hatimaye wameweza kuikamilisha, ambapo klabu ya MC Alger kutoka Algeria ilituma ofa ya dola 600,000 sana shilingi bilioni 1.5 ili kumnasa Kibu Denis, ambapo Simba walikubali kuchukua kiasi hicho cha pesa kwa sababu Kibu Denis alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu na klabu ya Simba, na kwenye mkataba huo kulikuwa na kipengele cha kumwachia kwa dola hizo, ambapo Simba wakiweza kufikia makubaliano na timu ambayo itakuwa ikiweza kumuhitaji mchezaji huyo. Kwa hiyo sasa hivi Kibu Denis pengine utakwenda kushuhudia hilo ambalo litakalokwenda kujiri katika utambulisho wake. Pengine MC Alger wanaweza kumtambulisha kwa siku hii ya leo mara baada ya taratibu zote Kuweza kukamilika. Kwa hiyo issue ya Kibu Denis na klabu ya Simba hatimaye imekwenda kumalizika hivyo, hata kila mmoja anakwenda kuchukua 50 zake. Simba wanabakia na Simba yao, Kibu Denis anakwenda kutumikia majukumu yake mapya ambayo kwa sasa yanamsubiri huko Algeria. Vipi wewe umeipokeaje taarifa kuhusiana na Kibu Denis mkandaji kuuzwa ndani ya kikosi cha Simba? Weka maoni yako katika upande wa comment, usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Kings Media.